Yes, mambo vipi? Uko aje? Uko fresh? Mimi naitwa Peter Marcus. Ni The Package ya Concept TV. Sehemu pekee unayopata update zote za michezo pamoja na burudani zile za moto moto kabisa. Na we all know that siku moja kabla ya leo, naizungumzia tarehe 25 ya mwezi 7 mwaka 2021 ndio imefanyika fainali ya FA ambapo ilifanyika Kigoma siku ya jana. Mechi ambayo ilimalizika kwa ushindi kwa Simba kwa goli 1-0, ambapo goli lilifungwa na Engineer Tadeo Lwanga karibia mwisho kipindi cha pili, goli ambalo lilipa Simba ushindi. Na pointi sio hiyo, pointi ilikuwa ni kadi nyekundu ya Mukoko Tonombe kipindi cha kwanza. Kadi hiyo inaaminika kuwa ilichagiza kwa kiasi kubwa kwa Yanga kupoteza mchezo siku ya jana. Kadi ambayo ilipatikana kwa sababu ya Mukoko Tonombe kumpigia kisugusugu nahodha John Bocco wa klabu ya Simba, mwamuzi moja kwa moja kutoa kadi nyekundu. Na kipindi cha kwanza ilimalizika kwa wakiwa pungufu, lakini pia kipindi cha pili walishindwa kuzuia kwa dakika 45 za kipindi cha pili na kusababisha kupata nafasi Engineer Tadeo Lwanga kuifungia timu yake Simba Sports Club goli ambalo limeipa medali ya ushindi Simba Sports Club. Walimaliza mchezo ulimalizika kwa goli 1-0. Lakini pia baada ya mchezo Mukoko Tonombe aliingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao uliwataka radhi mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi. Anaandika ujumbe unaosomeka kuwa nachukua fursa hii kuomba radhi mashabiki pamoja na viongozi na benchi la ufundi kilichotokea katika mchezo wa fainali wa Yanga v Simba, kwamba sikukusudia kupewa kadi nyekundu ambayo labda ndiyo ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo huo. Naipenda sana timu yangu Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Ni maneno ambayo aliandika Mukoko Tonombe mara baada ya mchezo kuisha kwa kupoteza goli 1-0 dhidi ya Simba na Simba kuchukua ubingwa. Na siku zote anaomba radhi, maana inamaanisha kuwa hajakusudia kile kitendo ambacho amekifanya, lakini pia anaomba msamaha kwa mashabiki. Dondosha komenti yako hapo chini ikiwa wewe ni shabiki wa Yanga, kiongozi ama mdau wa klabu ya Yanga Africa, swala la Mukoko Tonombe kupewa kadi nyekundu, lakini pia kuja na kuomba radhi kwa hakukusudia kile kitu ambacho amekifanya. Mimi ni Peter Marcus na ni The Package ya Concept TV, sehemu ambayo unapata update za michezo pamoja na burudani zile za moto moto kabisa. Shout out to my biggest producer anaitwa Mix Me, super duper presenter in town, unamuita Dracula Jesus Cousin.